Ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana.
Hujambo? Hebu nikuulize swali. Je, wewe hulia? Kabla unijibu swali hilo, hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 21 kifungu cha 8 hadi cha 21. Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sijui kama wewe ulifanyiwa karamu ulipoachishwa kunyonya. Nasikia wengine huwa wanapakiwa pilipili, yaani matiti yanapakwa pilipili ili mtoto aache kunyonya. Lakini hapa tunaona Ibrahimu alimfanyia Isaka karamu ya kumuachisha kunyonya. Kifungu cha 8, Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili, bali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfubua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Tunamuona Ishmaeli akipitia katika dhiki, akiwa karibu kufa. Yuko katika shida. Nataka tumwagazie huyu Ishmaeli. Ishmaeli alizaliwa wakati Ibrahimu na Sara walipopungukiwa na imani. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, usome mlango wa 12 kifungu cha 4, utamuona Bwana Mungu akimuita Ibrahimu. Na alimuita wakati alipokuwa mzee wa miaka 75. Baada ya kumuita, alimuahidi ya kwamba atampa mtoto wa kiume, na huyo mtoto ndiye angekuwa mrithi wake. Ibrahimu akawa anamgoja Bwana, akawa anagoja wakati ufike na ampate mtoto. Akagoja mwaka wa kwanza, akagoja mwaka wa pili, akawa anagoja. Na yeye na Sara walipokuwa wamegoja kwa muda wa miaka 10, wakaamua kumpata mtoto kupitia kwa mjakazi.
Waweza kuona kama hilo jambo ni jambo baya, na hata pengine useme ya kwamba Ibrahimu alikuwa mtu mbaya. Lakini jambo hilo la kumpata mtoto kupitia kwa mjakazi lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa limekubalika katika mila na tamaduni zao. Lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa limekubalika hata kisheria. Lakini hata hivyo, haukuwa mpango wa Mungu Ibrahimu na Sara wampate mtoto kupitia kwa mjakazi. Tunaweza kusema ya kwamba baada ya kugoja sana, waliamua kufuata njia ya mkato. Sasa tunaona Ishmaeli amezaliwa, amekuwa na amekuwa kijana wa miaka 16. Na pia tunaona Isaka ambaye alikuwa mtoto wa ahadi, naye pia amezaliwa na wakati umefika wa kumwachisha kunyonya. Kuna jambo ambalo Sara anamwambia Ibrahimu na ni jambo ambalo ni gumu sana. Hebu tusome tena kifungu cha 10 hadi cha 12. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Sara anamwambia Ibrahimu awafukuze Hajiri na mwanawe, yani awafukuze Hajiri na Ishmaeli. Na hili ni jambo ambalo linamuumiza moyo sana Ibrahimu. Ibrahimu anampenda Ishmaeli sana. Lakini ni vyema kukumbuka ya kwamba haukuwa mpango wa Mungu Ibrahimu na Sara wapate mtoto kupitia kwa mjakazi. Mungu anamwambia Ibrahimu afanye vile Sara anavyomwambia. Ibrahimu anatii na anawafukuza Hajiri na Ishmaeli. Hebu tusome tena kifungu cha 15 na cha 16. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili, bali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Tunawaona Hajiri na Ishmaeli wakiwa katika wakati mgumu sana. Ishmaeli anatazama na anaona kifo kimemkodolea macho. Analia kwa huzuni, naye mama yake anaona hawezi kustahimili kumuona mtoto wake akifa. Anamlaza chini ya kijiti, anaenda anakaa mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Tunamuona huyu kijana Ishmaeli amefukuzwa na babake, yani babake mzazi amemfukuza, naye mama yake amekaa mbali naye. Huyu ni mtoto wa tajiri. Ibrahimu alikuwa tajiri sana, alikuwa bilionea, na pamoja na hayo alikuwa mtu mwenye nguvu sana, alikuwa kama wafalme wa siku hizo. Na kwa hivyo pamoja na kumpa Ishmaeli mahitaji yake, alikuwa anampa ulinzi. Na Ibrahimu alikuwa baba mwema, alikuwa anampenda huyu mtoto Ishmaeli, akawa anampenda sana. Lakini hapa tunamuona Ishmaeli akiwa amefukuzwa, na si ati Ibrahimu amemfukuza kwa sababu ya kumchukia. Ibrahimu ni mtu wa imani. Wakati Mungu alipomuita akiwa mzee wa miaka 75 na kumwambia aiache nchi yake na watu wake, alifanya hivyo. Alimwamini Bwana. Alianza kutembea akielekea mahali ambapo hakujua ni wapi. Hapa Tunamuona Ibrahimu akimfanyia Isaka karamu ya kumuachisha kunyonya. Lakini ukiendelea kulisoma neno la Mungu utaona ya kwamba kuna wakati Mungu alimuita Ibrahimu na akamwambia aende amtoe Isaka akiwa sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu alimtii Mungu na kufanya hivyo. Alikuwa mtu wa imani. Na kwa hivyo hata sasa tunapomuona Mungu akimwambia amfukuze huyu kijana Ishmaeli, Ibrahimu anafanya hivyo kwa sababu yeye ni mtu wa imani, anamtii Bwana Mungu. Bwana Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba atamfanya huyu Ishmaeli kuwa taifa kubwa. Na kwa sababu Ibrahimu alikuwa mtu wa imani, alimwamini Mungu, na anapomfukuza huyu kijana anajua ya kwamba Bwana Mungu atatimiza ahadi zake. Lakini huyu kijana Ishmaeli hayaelewi hayo yote. Yeye yuko jangwani na anaona yuko karibu kufa. Lakini anapopitia katika dhiki, akitazama na kukiona kifo kikiwa kinamkodolea macho, anafanya jambo la maana sana, la maana sana. Analia. Waweza kusema, he, si ulisema ya kwamba alifanya jambo la maana sana na unasema alilia? Alilia. Na alipolia alifanya jambo la maana sana. Jambo hilo linanikumbusha wakati nilipokuwa mwanafunzi wa shule ya upili. Nilikuwa na rafiki ambaye ndiye aliyekuwa akipiga kengele. Huyo rafiki yangu siku moja akasema ya kwamba hatapiga kengele. Nikamuuliza, Yohana, kwa nini umeamua hutapiga kengele? Akanijibu akaniambia, wazazi wangu hawakunileta hapa ili niwe nikipiga kengele. Sitaipiga. Tulipokuwa tukiongea, mwalimu mkuu akaja, na huku akiwa amejawa na hasira akauliza, nimesikia kengele ikilia kweli? Akamkazia Yohana macho akamuuliza, Yohana, umepiga kengele? Sikupiga saa. Kwa nini hukupiga? Wazazi wangu hawakunileta hapa niwe nikipiga kengele. Yohana kusema hivyo, mikono ya mwalimu mkuu ambayo ilikuwa minene na mizito ikamwagukia masikioni mwake. Yohana akasuguliwa masikio, akahisi kana kwamba masikio yanawaka moto. Akavutwa, akainuliwa, akasukumwa, akapelekwa ofisini. Mwanafunzi mwingine akaamuliwa apige kengele, na ilipopigwa tukaenda tukakusanyika parade ground ambayo ilikuwa karibu na ofisi ya mwalimu mkuu. Tukawa tunasikia kiboko kikimwagukia Yohana, naye Yohana akawa anapaza sauti na kusema, hata ukinipiga sitapiga hilo kengele, sitaipiga. Wazazi wangu hawakunileta hapa niwe nikipiga kengele, sitaipiga. Sisi ambao tulikuwa wavulana tulipomsikia Yohana akipaza sauti, tukawa tunangojea wakati wowote twaweza kuaibishwa. Wakati ulifika na Yohana akatoka ofisini. Tulipomtazama tukauona uso wake ulikuwa umekauka kiasi kwamba ungeweza kuchora alama ukitumia kijiti. Yaani ungechora alama kwenye ngozi yake kwa sababu ya vile ilikuwa imekauka. Tukaendelea kumtazama na tulipoyaona macho tukawa tunashangilia huku tukiwa tunafurahia ya kwamba hatukuaibishwa. Macho yake yalikuwa hayana hata tone moja la machozi.
Sisi wavulana ambao tulikuwa tunaamini ya kwamba sisi ni wanaume, tukashangilia ya kwamba mwanamume mwenzetu hakutuaibisha, hakulia. Tulikuwa tunaamini ya kwamba mwanamume hastahili kulia. Kulia ilikuwa ni ishara ya uoga, na mwanamume alikuwa anastahili kuwa mtu mwenye ujasiri. Lakini hapa tunamuona huyu kijana Ishmaeli alilia. Na nimesema ya kwamba alipolia alifanya jambo la maana sana. Mungu wetu anasikia kilio cha watoto wake. Wakati mwingine unajipata ukiwa katika mahali ambapo hakuna mtu anayeweza kukusaidia. Unapojipata ukiwa mahali hapo, mulilie Bwana. Yeye ni Mungu asikiaye kilio cha watoto wake. Muite na atakuitika na kukusaidia. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.
Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike